Mechi kama tunavyosema, Mzizima dabi, Mzizima dabi. Mpira ulikuwa wa kuvutia kwa upande zote mbili. Simba kacheza mpira mzuri, lakini Azam kacheza mpira mzuri, lakini kwa ukubwa wa Simba na tulichodhamiria, tulisema tutaenda kupata matokeo, lakini kweli tumepata matokeo.
Umewaweza wapi Azam FC hapa?
Kiukweli kabisa ukiangalia quality ya Simba sasa hivi iko juu sana. Kwa hiyo unapocheza naye Simba lazima uwe na akili nyingi. Kwa hiyo ukifanya mchezo tu lazima tutakuadhibu. Pamoja tumewakosa magoli mengi mengi kidogo, lakini magoli mengi tumeshinda. Ushindi mnono wa magoli mawili bila ya yeye kuscore ni ushindi mkubwa ambao mashabiki wote tumekuwa tunafurahi kwa lile lililotokea.
Alikamwe amepita na kuzungumza kwamba pengine magoli tuyafunga yalikuwa ni njia ya
Hicho lazima kitokee, hicho lazima kitokee, na hasa mtu anapofanya vizuri, klabu yetu inapofanya vizuri, sio hiyo tu ya offside. Hata tuliokuwa tunawafunga wanasema wadhaifu. Kwa hiyo kila kuja kuna hiyo, alafu kuna wengine wamesema Azam wabovu, lakini Azam sio mbovu. Mbovu yule walomfunga wao nne, amebadilisha kocha. Umeona mechi ya kwanza na KMC kampiga nne, kocha mpya, umeona. Lakini kabla hajabadilisha, umeona kaenda na JKT kadraw, kaenda na Pamba kadraw akiwa nyumbani kwake, lakini alipokuja na KMC baada ya kubadilisha kocha, Azam ikaamka, na tuliwaona wasemaji wao wanakuja wakisema kwamba Azam ya sasa hivi tofauti na hiyo, unaona. Na hao huyo huyo aliosema magoli ya offside, nadhani kabla ya hapo walikuwa wamekaa wanasema kwamba Simba hawezi kutoboa. Kaja Zanzibar, Zanzibar sio nyumbani, tumeweza kupata matokeo.
Mechi tatu goli 9 wanafunga itaionaje wewe?
Hiyo sio ndio faraja yetu. Hatutakiwi kumfunga mtu 2-1 wala 1-0. Mtu anayokuja tumemfunga ndogo iwe 3-2 kwa 1 au 2-0. Hivi ndio ndogo, lakini tunapokwendea, kila tunapokwenda na huyu Leonel Ateba Guardiola tutazidi kuwafunga nyingi, na tuna hakika kabisa ufungaji bora unanukia kwake, kwa sababu vurugu yake sio mimi ninayoona. Mimi naweza kuwa ninapendelea, lakini nyie wenyewe waandishi mnaona vile anavyofanya vurugu.
Anakutosha kwa namna gani?
Sana. Kwanza wakati anasajiliwa kulikuwa na pressure ya mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba Leonel Ateba sijui huko alipotoka msimu mzima katoka na goli moja, tukawaambia hewala, lakini ile kauli wanayosema wao anaionyesha ndani ya pichi na si kwingine.
Magoli ya offside tunazungumzia baada ya mchezo, kuna magoli yamekuwa ya offside hata ile goli la pili. Kwa kweli mchezaji magoli yaliyotokea kwa upande wa Simba.
Uchungu utakuwa mwingi. Wao juzi wamecheza wameshinda goli moja na hilo goli lenyewe lilikuwa la offside, lakini pia wakafungwa wao, golikipa mpira umempita mgongoni akiwa katikati ya mstari, hiyo hawajazungumzia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda goli nyingi kwa timu nzuri wanasema offside. Kwa hiyo sisi tutaendelea kwa sababu ule wakati wa ubaya ubwela sasa unakuja. Sasa hivi bado hata robo ya ubaya ubwela bado, hata nusu ya robo ya ubaya ubwela bado. Sasa hivi washaanza hiyo offside. Msemaji wao sitasema offside. Sasa tutakwenda na mashabiki wao watasema offside, lakini wataanza Karia Mbaya, Almas Kasongo Simba, sijui nani Simba, kuilaumu na kuitukana bodi ya ligi kwa hiki kinachoendelea sasa hivi.
Bwana, tuzungumzie kidogo, unamzungumziaje Musa Kamara Pingu?
Hafai huyo, hafai huyo, atachukua tuzo zote nakwambia.
Anapiga chini sasa hivi.
Atachukua tuzo zote, sio huyo na kocha atachukua. Tutabeba kila kitu. Mara ya kwanza walisema sijui Simba kacheza mechi ngapi, tunaona na hizo ndio watakwenda. Kwa hiyo tunapoelekea sasa Simba kuchukua zile tuzo zote. Kwa hiyo sio hatuna wasiwasi, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana unaona kocha kila tunavyokwenda anafanya mabadiliko, aidha mbele au katikati. Jana mmemwona Fabrice Luamba Ngoma baada ya kuwa nafasi yake finyu, jana akachukua dimba lake na amefanya makubwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia, anasema pale ndani pale kutakuwa na vita ya namba, lakini kocha anajua rotation na wachezaji, anajua huyu na nani hivi hivi. Sisi hatuna kikosi kama wao kaukamkuvae wakiwa, sisi hatuna kikosi kama wao kaukamkuvae
Nani hao Mzaramo wataje?
hao watani zetu kama wao wakaukamkuvae, ambao wakija watakuja na kolabu ile ile wakibadilisha mmoja, lakini Simba unaweza kufanya mabadiliko.
Kila sehemu.
Mzaramo, malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa mpira nchini, haya yanatokea nini kwani nyinyi wekundu wa Msimbazi Simba? Malalamiko yamekuwa mengi kwenu, sasa mnabebwa.
Ukiwa na timu nzuri na kinachochezwa unakiona, watu kusema hiyo wewe si nani. Hamna mtu ambaye mwenye roho mbaya kama unapata maendeleo yeye akafurahi, anachukia. Hii ni roho mbaya.
Lakini kwa nini malalamiko kwenu Mzaramo?
Malalamiko lazima yawe kwetu, kwani labda nikwambie tu, tulicheza mechi mbili, malalamiko yalikuwepo. Tumecheza mechi mbili, watu wamesema hawa hawajatimia, mmewafunga wagonjwa. Hawa wagonjwa wakicheza na timu nyingine wanaifunga. Tukacheza na nani, hawako vizuri. Kwa hiyo tumecheza leo na Azam, kwa hiyo wanasema offside. Tuendelee kama offside, pia tutaendeleza ubaya bora.
Wadau wengi wanasema kwa upande wenu ni kucheza dhidi ya Yanga Afrika. Nadhani ni kweli wanastahili kuwa kipimo sahihi kwa upande wenu?
Hao ndio tunawasubiri leo, kesho. Mungu atupe uhai ili mradi tuweze kufanya makubwa. Leo tunawasubiri wafike na zamu yao itafika.